Watu wa Keni na wabunge wenzangu, Murega Murega wa Keni, naomba naibu wa rais, nimekuja hapa nikasikiza ile kitu ilituleta hapa, ikanikumbusha wakati sisi tulikuwa tunaanza kazi, na mimi nataka hawa watu wanisikize, wale tumekuja kusaidia siku ya leo. Mimi wale watu wanajua Gikomba, nilianza Gikomba biashara na shilingi 5,000, 5,000. Na wakati nilikuwa nafanya hiyo kazi ya 5,000, nianze hiyo kazi, watu walikuwa wanatukemea hiyo kazi mnafanya haiwezi kumsaidia. Lakini ile kitu Wainaina, huyu ndugu yangu, ile ameleta hapa kutuleta hapa na serikali yetu, ile inasema ule mtu ako juu na ule ako chini, tupunguze hii gap iko hapo katikati, tukaribiane. Ile ameleta ni kuanza hiyo mtindo. Kwa hivyo Wainaina, nakushukuru sana, na hii serikali yetu vile tumefanya leo, ile kitu tulikuwa nasema bottom up, hii ndio bottom up ile kabisa, hii tutafanya leo. Your Excellency, naibu wa rais,
Na upange. Na upange. Endelea mheshimiwa.
naibu wa rais, mimi nilikuwa mtu wa mkono wa Kibaki, na Mwai Kibaki alituambia unashauriwa, unapewa jukumu ubadilishe maisha ya huyo mtu mwingine amekupatia kazi.
Yeah.
Na ile vile serikali inafanya ni kubadilisha maisha ya huyo mtu mwingine, na ndio sababu tumekuja hapa. Hiyo ingine, naibu wa rais, nikuambie mimi wakati tulikuwa tunaongea na Mwai Kibaki, mimi nilikuwa mtu wa kufanya kazi huku Meru, na nimwambie hivi, kuna mzee mmoja aliniambia, na ni miaka mingi, akaniambia vile wamependa Mwai Kibaki, na akaniambia, na alikuwa mzee sana, na alikuwa anavuta tubako, akaniambia sitatoka dunia hii kabla Kibaki hajaongoza nchi ya Kenya. Na hiyo mzee alikuwa naye wakati Kibaki aliongoza, alikuwa mzee, naibu wa rais. Mimi nakumbuka wakati ya 2007 hapo, wakati tulikuwa huko Lindi huko, wakati kura zetu ilikataa kutosha, ukaamrisha watu wote watokee, watokee wote, na kura yako ndio ilifanya Kibaki awe rais wa Kenya.
Yes.
Nyinyi mwambie kitu moja, watu huyu naibu wa rais aliamrisha ndizi mzima wale ndizi, akasema watu wote watoke, wote waende kura.
Yes. Ndio kura itoshe.
Kwa hivyo namwambia naibu wa rais, wakati tulipewa hii jukumu, niliambia watu wa Othaya, na watu wa Othaya wanakupenda sana, nikawaambia wewe unafanya kama Kibaki, unatembea kama Kibaki, kwa hivyo kuna Kibaki mwingine hapa. Kana Kibaki kama ameenda apumzike pahali mzuri, Mount Kenya kuna Kibaki mwingine hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, thank you mheshimiwa, thank you. Hauna bahati. Mheshimiwa pole, hauna bahati. Atoe asitoe. Atoe asitoe. Sigana. Giriegana.
100.
100,000. Thank you very much.